Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Baada ya mchezo wa Yanga pamoja na Simba ambako Yanga ameibuka kwa ushindi wa bao 1 dhidi ya Simba, tumemtafuta mtangazaji ambaye ni mchambuzi pia wa mpira Amedeus, mtangazaji wa taifa anajiita, au sio?
Yes.
Sasa tunataka tujue maswali na maswali kadhaa kwako kuhusiana na mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Simba. Yanga wameibuka na ushindi. Nataka nijue kitu kimoja kwanza kutoka kwako kwamba ni wapi ambako Yanga wameweza kuiwin, wameweza kuishinda Simba? Yaani ushindi wa Yanga umetokana na nini hasa?
Yes, ushindi wa Yanga umetokana na vitu kadha wa kadha. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamesababisha wakaweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0 hii leo katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo ukiwa ni wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Cha kwanza kabisa kikosi cha Yanga. Yanga bado wana spirit ile ambayo walimaliza nayo msimu uliopita. Yanga tukufahamu ya kwamba, tukumbuke ya kwamba Yanga ni bingwa wa FA, lakini pia ni bingwa wa NBC Premier League. Msimu uliopita pia alifanikiwa kucheza robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni ile spirit. Kwa sababu tukiangalia Yanga kuhusiana na usajili, Yanga of course hawajasajili wachezaji wengi sana kiivo. Ukiangalia kikosi cha Yanga cha msimu uliopita, ukija ukaangalia kikosi hiki cha msimu huu ni kile kile, takriban wachezaji wachache sana na baadhi ya maingizo mapya machache sana ndo ambayo yameingia katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hivyo cha kwanza spirit, cha pili uwezo wa kila mchezaji mmoja mmoja. Kuna muda timu ilikuwa ikicheza kitimu, alafu kuna muda unaangalia kabisa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Yanga hawakuwa na ugeni sana kucheza katika mchezo wa leo dhidi ya Simba, tofauti na Simba ambao wao wameonekana kuwa na maingizo ya wachezaji wengi kabisa wageni ambao pia wengine hawakuwa na experience ya kucheza mchezo wa dabi kabisa. Nikianzia golini pale, goalkeeper screen protector Djigui Diarra ameonyesha uhodari wake na ameonyesha umwamba wake na ana uzoefu pia kucheza hizi game za Kariakoo Derby, lakini pia ni mzoefu pia katika ligi yetu ya Tanzania, ameshazoea, lakini pia amekuwa ni mchezaji kiongozi. Ukija kwa upande wa beki amecheza Kwasi Yao Atoula ni beki ambaye ni mzuri. Ukiangalia kwanza ile safu ya ulinzi ya Young Africans na wachezaji ambao wamekuwa ni wazoefu. Ukija mpaka kwa Dickson Job, nafikiri leo hii kazi yake imeonekana nano ambavyo amefanya. Lakini ukija pia katika safu ya kiungo ya Young Africans amecheza Abuya kutoka Kenya ambaye yeye ni msimu wake wa kwanza, ni ingizo jipya, lakini pia licha ya kwamba ni ingizo jipya hakupata kashikashi, hakuwa na yani ugeni wake hakuonekana kivile kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa ametawala mpira, namna ambavyo timu kama timu ya Yanga ilikuwa ikicheza. Lakini pia ukija kwenye safu ya ushambuliaji kiungo hapo hapo tunasalia, alikuwepo Stephane Aziz Ki, ameonyesha mchezo mzuri kabisa kwenye safu ya ushambuliaji. Unaona namna ambavyo alikuwepo Prince Dube Mpumelelo, lakini pia unaona namna ambavyo timu inacheza. Pacome Zouzoua alikuwepo, kacheza mchezo mzuri hii leo, lakini pia hata baada ya wao Yanga kufanya sabu aliingia Clement Mzize, alikuwa na mchezo mzuri sana. Aziz Ki amecheza naye, alikuwa na mchezo mzuri sana. Ukiangalia goli ambalo Yanga wamepata, walipigiana draft. Alikuwa Pacome Zouzoua, ikaenda kwa Prince Dube, akairudisha tena, akaiwekewa tena. Ukiangalia namna ambavyo walivyokuwa wanapishana pale kwa walinzi wa Simba ambao hawakuonesha umakini, kile ndio kilichosababisha wakafungwa lile goli. Ukiangalia wepesi wa mashambulizi, yani ukimwona Pacome alivyocheza mchezo wa leo, always huwa Pacome ni mzuri, lakini leo alivyocheza amecheza na discipline na spirit ya hali ya juu kabisa. Unaona kabisa anaweka touch, anapita. Yaani kuna lugha fulani hivi ya maelewano ya haraka haraka yalikuwepo uwanjani. Na ndio ilivyo mpira. Mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia ni mpira, mimi naomba kuongezea jambo moja kwamba mpira ni mchezo wa haraka na maamuzi haraka sana. Ukiangalia akili ya Pacome, alafu ukiangalia akili ya Stephane Aziz Ki, alafu ukiangalia akili ya Dube alichokifanya pale ndani ya interview ya kama sekunde kama 30 mpaka 40 hivi, utagundua nini nakwambia mpaka goli linapatikana. Ama hakika ilikuwa ni performance ya hali ya juu, ilikuwa ni situation fulani hivi kubwa na nzuri sana ambayo alikuwa ameitengeneza. Kwa hivyo hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea Young Africans kuchomoza na ushindi wa leo. Lakini pia nikitazama hata sabu aliyofanya, ameingia Mzize kaingia, alafu Dickson Job naye alitoka, baadaye akaja kaingia aliingia Mwamnyeto. Mwamnyeto alikuja akaingia baadaye.
Wengi walijiuliza pale kwamba kwa nini Mwamnyeto kaingia. Na mimi mwenyewe pia nilijiuliza kwamba wengi walijiuliza kwa nini Mwamnyeto kaingia. Mwamnyeto alikuwa ameingia pale kwa kazi moja tu ya kupressurize down mchezo, kwa sababu Yanga obviously alikuwa anaongoza goli 1-0. Na hata kama ni mwalimu yoyote pale, lazima tu angetaka kupressurize up down mchezo, alitaka kuupoza mchezo kwa sababu aingia pale yeye ni beki of course, na ndio maana akaingia kuchukua kuingia pale. Watu wanajiuliza dakika za mwisho kabisa anaingia. Hapana, ile ni plani ya mwalimu, ile ni mipango ya mwalimu kwa ajili ya kupunguza kasi ya mchezo ambao Simba kuna muda na wenyewe walionekana wanakuja juu sana, walikuwa wanatumia kasi sana kuja juu. Kuna muda mpaka dakika za 70 60 na ngapi pale walilevel ule ubao wa position. Lakini kulevel ubao wa position haimaanishi kwamba eti Simba alikuwa bora kiivo katika ile eneo. Yes.
Okay, ukiachana na hayo ambayo umeyazungumza, tuangalie upande wa pili, upande wa Simba. Simba hasa siku ya leo walifeli wapi?
Simba walifeli katika maeneo tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa katika safu ya kiungo. Nikiangalia kikosi cha Simba ambacho kimecheza katika safu ya kiungo, Balua, Fernandez, lakini Ahoua, lakini pia na Mzamiru Yassin. Sabu ya kwanza ilikuwa nafikiria Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ni kama alikuwa amechoka. Alikuwa amechoka. Lakini ukiangalia wachezaji karibu wote katika safu yote ile ya kiungo ya Simba ambayo imecheza leo ni wachezaji, ukiachana na kiungo Punda, Mzamiru Yassin, wachezaji wote ukicheki Fernandez, ukicheki Mukwala, ukicheki Ahoua, ukicheki Balua, wote walikuwa ni maingizo mapya, ni usajili mpya wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo unaangalia wanaingia kwanza wakiwa kama wageni, alafu wanaingia kucheza na timu ambayo ni mahasimu wao. Umeshanielewa? Ni mchezo wao kwanza wa dabi. Kwa hivyo kuna ugeni, lakini pia kuna niliangalia kuna muda alikuwa anapiga pasi ambazo ni kama vile hazina macho. Unaona huwa Balua anapiga anakimbia, lakini anaenda ni kama wamekata, yani wamekata ringi, yani wamechoka mapema sana. Kwa hivyo kwa kupitia Yanga walikuwa wakicheza Pacome, Aziz Ki, lakini Khalid Aucho. Unaona na Abuya yule Mkenya. Umeona namna ambavyo walikuwa na press, wanaanzisha mashambulizi. Kwa hivyo kiungo cha Yanga na timu nzima ya Yanga ni kama vile ilikuwa imewadhibiti viungo wa Simba ili wasiende mbele. Kwa sababu unaona Mutale alikuwa anapata mpira, Ahoua alikuwa anapata mpira, lakini kilichokuwa kinatokea nini? Ukiangalia Dickson Job alikuwa anacheza huku, alafu baadaye kuangalia yes Dickson Job yule pale Ahoua alimeshindwa kutembea kabisa kwa Dickson Job, na ndio maana hata baadaye mwalimu alikuja kuona kuna haja ya kumtoa. Kwa hivyo ukiangalia Simba walipofeli ni kuanzia kwenye safu ya kiungo, kwa sababu kiungo ndio kina transform mpira, kiungo ndio kinasababisha timu ipate matokeo. Kama kiungo kimekuwa ni kibovu, kama kiungo kimeoza, siku zote ni timu inakuwa ni ngumu sana kwenye kupata matokeo, kwa sababu ili uweze kutengeneza mashambulizi, mashambulizi yanaanzia nyuma, mashambulizi yanaenda mbele. Kwa hivyo nafasi ya safu ya kiungo kuja mpaka ushambuliaji wote walikuwa wageni. Kwa hiyo ugeni uliwakosti, alafu pia kuchoka, walichoka mapema sana. Sijui kwenye pre-season walikuwa wanafanya nini, au sijui kwenye maandalizi ya mchezo huu huenda labda walijiandaa sana kupitiliza, ama huenda labda kuna kitu fulani kilikosekana katika yale maandalizi na yale mazoezi kwa ujumla, kwa sababu kuna muda ni kama walikata ring kabisa na walichoka sana. Yes.
Okay, unaonaje kikosi cha Simba sasa? Kwa sababu leo wamefungwa na Yanga. Unaonaje kikosi hiki cha Simba kwenye msimu ujao?
Kwenye msimu ambao unataraji kwenda kuanza, kikosi cha Simba kwanza kinahitaji muda. Unaelewa bana, eh? Kocha ameanza pale ni mgeni, wachezaji walioanza leo katika first 11 walikuwa wachezaji takriban 6 ama 8. Lakini ukiangalia hata rotation ya wachezaji ambao wamefanyika, mwalimu amefanya katika zile sababu alizozifanya, wachezaji pia wameingia ni maingizo mapya. Wachezaji karibu wote ni maingizo mapya, na wachezaji wote ambao wanategemewa katika klabu ya soka ya Simba ambao wao ndio wanatarajiwa kuanza first 11 wote ni maingizo mapya. Ukiacha tu ile safu ya ulinzi ambayo inaongozwa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini ukija katikati kwenye kiungo pale utakutana na kwenye safu ya ulinzi hapo hapo kuna Che Malone Fondoh, lakini pia kuna Shomari Kapombe kama nilivyokuambia. Kwa hiyo kinachotakiwa, wanahitaji kwanza muda kwa ajili ya kutengeneza muunganiko, kwa ajili ya kutengeneza chemistry ili waweze kufanya vizuri. Ukiangalia wameanza timu lakini wameanza na nani? Wamecheza game 4 mpaka sasa hivi. Walicheza game 3 za pre-season, lakini kila game walishinda, lakini waliruhusu mabao. Kwa hiyo hilo ni tatizo hili kwenye safu ya ulinzi. Wamecheza game ya Simba Day wakishinda goli 2-0. Game ya ile ya Simba Day ni kama tamasha. Huwezi kumjaji ama huwezi kukipata kitu kwa mchezaji kwa sababu lile ni bonanza. Obviously kuna vitu ambavyo bado hawezi akavionyesha. Sasa leo wamekuja kuangukia kwenye timu ambayo ni bora na walikuwa bora zaidi msimu uliopita. Na ni timu ambayo ukiangalia katika Zile tuzo za wachezaji bora, timu ambayo ya Yanga ndio inaongoza kuwa na wachezaji wengi bora, Stephane Aziz Ki, ukiangalia Dickson Job na wengineo. Kwa hiyo cha kwanza wanahitaji wapewe muda kwa ajili ya kuform the strong chemistry, hicho cha kwanza. Lakini kingine ambacho wanakihitaji pia nimemuona Musa Kamara sio golikipa mbaya. Kuna baadhi ya michomo ambayo amekuwa akicheza, amekuwa amesaidia klabu ya Simba kutokupoteza, kutokufungwa goli nyingi, nimeona hivyo. Kwa hiyo muda, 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 muda ndio kitu ambacho wanahitaji. Lakini pia hata kwenye rotation ya kikosi mwalimu pia anahitaji pia muda na anahitaji kuangalia, kwa sababu sasa hivi mwalimu bado hajapata ile first 11 ambayo ni ana uhakika nayo kabisa. Kwa hivyo anahitaji swala la muda, lakini pia swala la kufanya rotation zaidi, kwa sababu wanakwenda kwenye ligi, wanakwenda kuanza kwenye, nafikiri hawezi kuanza na Yanga, hawezi kuanza na Azam, hawezi kuanza na nani. Wataanza na according to ile timetable itakayokuwa imewekwa. Nafikiri tumpe mechi 3 mpaka 4 mpaka 5, mdogo mdogo gari linaweza likachanganya.
Okay, kwa upande wa Yanga, Chama ndo mara ya kwanza leo kucheza.
Yes.
Unaonaje upande wa Chama kwa upande wake performance yake baada ya kuingia Yanga ikoje? Yaani kwa mara ya kwanza ameperform leo, performance yake ikoje?
Performance ya Chama kwanza ameingia tuseme ni kama kwenye karibia kwenye dakika za jioni. Kwa muda wa dakika 15 mpaka 14 alizopata mpaka, yes, kwa muda wa dakika 15 mpaka 14 mpaka 20 alizopata, nafikiri Chama bado naye anahitaji muda kwa sababu Chama amekuwa ni mchezaji ambaye siku zote ni mzuri kwenye kiungo, lakini ni finisher mzuri. Lakini ukiangalia tokea ameingia ilimchukua takriban dakika 5 mpaka 6 hajagusa kabisa mpira, hajagusa kabisa mpira. Hiyo inakupa tafsiri gani? Kwamba Chama anahitaji muda, lakini pia anakwenda kucheza first game dhidi ya waajiri wake wa zamani. Lazima pale kutakuwa kuna kimwemue, kutakuwa kuna kama unajua zile kama mi nataka nifanye afu nione watanifanyaje, nataka nioneshe afu nisikie wanasemaje, unajua. Kwa hivyo kuna, lakini pia ukizingatia Chama alikuwa ni mchezaji kipenzi wa mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo amecheza, hakuonyesha kiwango kibaya actually, ameonyesha kiwango kizuri, lakini pia Chama anahitaji utulivu kwa sababu Chama siku zote amekuwa ni mchezaji ambaye when it comes inakuwa na mpira, amekuwa ni mchezaji wa kufanya maamuzi haraka, amekuwa ni mchezaji mwenye akili haraka, amekuwa ni mchezaji ambaye pia ana uwezo wa kufanya chochote na mpira. Kwa hivyo kwa muda ambao nimemwona siku ya leo, kiwango chake sio kile ambacho tumemzoea kukiona. Au labda pengine ni vile ameenda kwenye timu nyingine ambayo ina falsafa mpya, ina mfumo mpya, ina formation ambayo ni tofauti na klabu alikuwa anachezea. Lakini pia hata kwenye swala la ushindani wa namba bwana. Unajua kule Yanga ameenda kukutana na Stephane Aziz Ki, amekutana na Pacome Zouzoua, wachezaji ambao wote wana viwango vya hali ya juu. Amekwenda kwenye kukutana na timu ambayo ina wachezaji wote wana viwango vya hali ya juu. Kwa hivyo kama unakutana na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wewe unahitaji kufanya nini? Hiyo ni homework unayo. Unahitaji kama ulikuwa unacheza kwa kiwango fulani ama kama ulikuwa unacheza kwa speed, inabidi uongeze vitu. Kuna baadhi ya vitu inabidi uongeze. Kwa hiyo all in all kacheza vizuri, bado Chama anahitaji muda, bado Chama ni mchezaji mzuri. Lakini kama ukijua kwamba kwa mfano siku zote anakuambia bana, mafahali huwa hawaivi kichungu kimoja. Mifano ipo hai. Tumeshuhudia klabu ya soka ya Paris Saint-Germain, tumeshuhudia klabu ya soka ya Real Madrid walikuwa mastaa wakubwa. Pale Madrid kulikuwa kuna kitu kinaitwa BBC, Bale, Benzema na Cristiano. Lakini mara ngapi walikuwa wakifunga magoli mangapi? Kuna muda hata walikuwa wanaenda draw, kuna muda ukiangalia pia walikuwa hawafungi magoli mengi kiivo. Lakini pia PSG pale walikuwa wachezaji watatu, alikuwa Neymar dos Santos, alikuwa Kylian Mbappe, lakini pia alikuwa Lionel Messi. Hebu angalia matokeo ya ile combination ilikuwa ni nini. Ndio maana nasema kwamba mafahali wakubwa au mafahali wawili watatu hawaivi kwenye chungu kimoja. Kwa hiyo hiyo ni homework kwa Chama. PSG wachezaji walikuwa wakigombea. Kuna muda enzi za kina Edinson Cavani, enzi za Zlatan Ibrahimovic, wachezaji kuna muda walikuwa wanagombea kupiga faulo. Kuna muda walikuwa wanagombea kupiga mipira ya kona. Kuna muda walikuwa wanagombea kupiga mipira ilikufa. Kwa hiyo Chama anahitaji kujitafakari, lakini pia ni mchezaji mzuri, ila sasa katika hiyo hao wachezaji watatu sasa hao wanaweza wakiwa na msimu mzuri wanaweza wakatoa kitu kizuri, lakini kama hawakupikwa vizuri either psychological au hawakuandaliwa vizuri katika mazingira, pengine pia inaweza kumpa mwalimu frustration ya kuangalia yupi ni mwanzishe, yupi ni mweke benchi, yupi ni mwanzishe, yupi ni mweke benchi. Lakini kikubwa kinachotakiwa ni timu kushinda.
Bwana, tunashukuru sana kwa uchambuzi huo na nataka tupate maoni ya watazamaji wa Simba pamoja na Yanga, mashabiki kwa ujumla kwenye comment hapo, wao wana lipi la kusema kwenye sehemu ya comment. Lakini kwa wale ambao wanapenda kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanatumia majina gani?
Mimi hapa natumia mtangazaji wa taifa kwenye Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat na TikTok. Kwenye platforms zangu zote natumia @mtangazaji wa taifa. Mtangazaji tu kwa Kiswahili, @mtangazaji wa taifa.
Bwana, tunashukuru sana, pamoja sana mkuu.
Shukrani.